بعد أعوذ بالله من الشaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu, darasa zetu zile za jioni zinakuwa baada ya Ramadhan au siku za Ramadhan baada al-asr. Tulitaka kuzianza kuanzia Ijumaa Masjid Jihad kwa Biti Musa, tukashindwa. Juzi tukataka kwenda fi sabilillahi, ndo zamu yake, tukashindwa. Lakini leo alhamdulillah tumekuja Masjid Nuru Mivinjeni, na kesho Taqwa Bombom. Ni umbali tuliokuwa nao, lakini ipo haja kuizungumzia Ramadhani. Lakini pia jambo la dawa ni jambo kubwa sana. Ndani yake tupo katika mwezi wa Ramadhani. Pili, tumesali salatul asr. Man taraka salatul asr batalat amaluhu. Hadithi inasema anayekosa sala ya al-asr yameporomoka matendo yake, yamebatilika matendo yake. Na Allah asema hafidhu ala salawat wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Alwusta tafasiri nyingi ni salatul asr, kwamba chungeni sala na izingatiwe hii sala ya kati na kati. Kwa nini al-asr? Lakini pia man salla al-bardaini dakhala al-janna, anayesali baridi mbili, nyakati mbili za baridi, anakwenda peponi. Wakati wa asubuhi alfajiri kuna baridi, na ashamsu attaqiya hayya, jua likishaanza kupinduka kuondoka, kunakuwa na kabaridi kidogo saa 10 tofauti na dhuhuri. Sasa ukisali nyakati hizi peponi. Ndiyo maana thalathatu awqat, nyakati tatu haram kusali na kuzika. Baada alfajir hapazikwi pale wala hapasaliwi, na jua likiwa limenyanyuka mchana kabla ya dhuhuri vizuri. Hukumu ya Imam Shafi asema labda Ijumaa. Lakini pia baada al-asr. Hapa baada al-asr mwiko kulala, mwiko kuzika, mwiko kuswali. Na ukilala yatakao kutokea usilaumu. Alisali tu baada al-asr rakaa mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni hususia yake. Asema shughiltu birakatain, nilishughulishwa rakaa zangu mbili mchana, nilipata wageni. Ndio maana akasali rakaa zake za baadia alizozikosa dhuhuri yeye tu kazi sala asr. Sasa huu wakati wa asr una mauzo, una marketing. So ni wakati ambao malaika wana shifti. Malaika wana shifti wakati huu na 9 kuelekea alfajiri. Hizo nyakati mbili wana shifti. Kwa hiyo kama Anasema ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wasila. Nyakati kuelekea alfajiri, kabla ya alfajiri ni wakati wa kusoma Qur'an na kufanya uradi pale. Ukifanya uradi, malaika walioingia jana wana shift, wanaingia wapya, wanakuandikia huyu tumemkuta kwenye ibada. Alafu wale walioingia asubuhi wanaendelea mpaka saa hizi la asri, wanabadilisha shift. Kwa hiyo rekodi yako inarekodiwa, tumemkuta ndani ya ibada na tumemwacha ndani ya ibada. Sasa ikiwa la asri huku swali swala nzito hii, matendo yako yote yanaporomoka, sema tumemwacha hasali. Kwa hiyo sala ya alasri ni nzito. Kwa hiyo bila shaka na darsa yetu ya alasri ni nzito, ukizingatia iko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. So wakati huu tunaoenda nao ndo wakati wa kuomba, ndo wakati wa tasbihi, ndo wakati wa tadhkira. Kwa hiyo mniazime masikio niendelee kukumbusha, japo ndo nishatoa hizo fadhila. Tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Al-Arifina wanasema mwezi wa Rajab ni mwezi wake Allah, lakini mwezi wa Shaaban ni mwezi wake Mtume Muhammad. Mwezi wa Rajab Waarabu waliupa majina 28. Walikuwa wakiita Shahrul Asab wa Shahrul Asab, walikuwa wakiita mwezi bubu. Ina maana ndani yake walisimamisha vita vita. Wakauita mwezi kiziwi, wakaupa majina mengi kwa sababu ya utukufu mwezi wake Allah. Shaaban ukawa mwezi wa Mtume kwa sababu mengi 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 alipewa mwezi wa Shaaban, kubadilishiwa qibla, tahwilul qibla, kupasuka mwezi, yote haya mengi. Lakini Ramadhan shahru ummati, Ramadhani ni mwezi wa umati wake. Walaqad summiya Ramadhan bimaradhi dhunub, na umeitwa Ramadhani kwa sababu mwezi huu unachoma na unaunguza yale madhambi yetu. Raghima anfu mri'in thumma raghima, amedondokea pua mtu, amedhalilika, amekwama yule mtu ambaye laqad adraka Ramadhan, umemfikia mwezi mtukufu wa Ramadhan, walam yughfaru lahu, afu zile dhambi zake azofanya miezi iliyopita zisamehewe. Si mnajua tuna dhambi? Nani ananyosha mkono asema sina dhambi? Tumcheke, tumzomee sasa hivi. Na kama tunayoyatenda hapa, kuna skrini, kuna kioo kinaonekana, pengine tusingempata hata mtu wa kutoa mawaidha. Au mnasemaje? Kila ukitaka bwana, afadhali ya mie bwana, toka hapo. Madhambi. Kwa hiyo madhambi mengi sana tunayo. Ubinadamu ni kukosa jamanini, eh? Tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Aya hizi zinaonesha munasaba wa binadamu kuteleza kupo. Mtu atakayepewa uhai lazima atateleza. Kwa hiyo dhambi tunazo. Sasa mwezi huu mtu ambaye asiposamehewa zile dhambi zake, hakuna mwezi mwingine, japo toba haikufungwa, unaweza ukawa rahisi kusamehewa madhambi. So ni mwezi ambao una fadhila, ukitekeleza sunna unaandikiwa faradhi, ukitekeleza faradhi yenyewe unaandikiwa faradhi 70. Kumi la kila mwanzo ni kumi la maghfira. Kila dakika moja Watu 70,000 Mwenyezi Mungu anaghufiria madhambi kila dakika moja ya kumi la kwanza. Kumi la pili ni kumi la rahma, ni kumi la kurehemewa. Kila dakika moja Mwenyezi Mungu anateremsha matirioni ya rahma kwa waja 70,000. Na kumi la mwisho la kuachwa huru na moto. Maneno ya wenye hekima hayo. Sasa kipindi hichi kuna ofa. Miongoni mwa ofa anasema hivi, fa idha dakhala lailat Ramadhan, ukiingia usiku wa mwanzo ule wa Ramadhani, ile siku ya kwanza tuliloswali tarawehe juzi, hadithi ya Sayyidina Dailamei, fa idha dakhala lailat Ramadhan, ukiingia usiku wa Ramadhani, amara Allahu haulai malaika, Mwenyezi Mungu anawaamrisha wale malaika wake hamalatul arsh, wale wanaobeba arshi ya Mwenyezi Mungu. Hawa ni malaikatu muqarrabina ila Allah, wapo karibu na Allah, wanamsabihi Mungu hatari, hawapumziki katika kumtaja Mungu wema wao. Anasema yusabbihuna Allaha laylan wa naharan wala yafturun, asubuhi na jioni wao subhanallah subhanallah subhanallah, hawalali. Atasbihu indahum katanafusu indana, vile anavyomtaja Mungu kama mimi kuingiza pumzi na kutoa nje ndani tunavyofanya. Sasa ikishaingia ule usiku wa mwanzo wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anawaamrisha an yakufa ani tasbihi, wasimamishe sasa zile tasbihi zao, subhanallah. Wafanye nini? Liyastaghfir li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili waanze kuwaombea radhi, waombee msamaha, waombee maghfira, waombee toba ummati Muhammad. Kwa hiyo malaika hivi sasa wanakuambia we bwana Omar, Allahumma ighfir laka, Mungu akusamee, tub lak, Mungu akukubalie, Mungu kadha. Sasa hizi zote hizi ni ofa kuonesha nahnu fi shahrin la yuadiluhu shahran akhar, sisi tuko katika mwezi huwezi kukompea na mwezi mwingine wote. Cha mwanzo kabisa mabwana, madhambi, kufutiwa dhambi itakiwa uenjoy, ufurahi. Kwa sababu hapa nikwambieni, kuna watu kilichowatenganisha na moto. Mnaujua moto wa Mungu? Kwambie moto wa Mungu ulivyo, usikilize sasa. Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashil mabthuth wa takunu aljibalu kal'ahnil manfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Hapo unapiga mstari, fa ummuhu hawiya. Moto umefananishwa, umeambiwa mama yake huyo mtu atakuwa moto wa hawia. Kwa nini imekuja kilima hichi? Unajua mtu akiwa katika mimba ya mama yake anakuwa kama yupo kwenye kibuyu. Sasa ndani ya moto kama huo kutachukuliwa chuma cha shaba, kitengenezwe mfumo wa mimba ya mama yako kama kibuyu. Alafu wewe ulozini, uloliwati, uliolewa, unachukuliwa unadumbukizwa kwenye chuma kile, kinasilibwa juu, unachukuliwa unawekwa katikati ya makaa ya moto makali, unaungua peke yako na mafuta yako, hakuna anayekusikia. Ni hatari ndogo hiyo. Alafu kufa hakuna. Hatari kubwa ya binadamu bwana, akiingizwa hatari kubwa, akiadhibiwa sana anakufa. Akisha kufa yashaisha hapa duniani. Lakini kwa Mungu ubaya wake hakuna kufa. Huo ndo mtihani unaanzia hapo. Mungu anatesa nyie, anatesa sana.
Manzana au shariba al-khamra, anayezini au kunywa pombe, saqahu Allahu yawma al-qiyama min nahari al-hut, Mwenyezi Mungu atamnywesha siku ya Kiyama katika mto unaitwa Hut. Wakauliza, wama nahru Hut, ni upi mto wa Hut? Ambia huwa naharun, ni mto ambao takhruju, unatoka damu chafu, min furuji nisau zaniyati, damu ile ya hedhi katika tupu za wanawake wanaojiuza, wachafu, waasherati, ndio unakunywa vitu kama vile. Alafu unakunywa usaha wa moto, ukiletewa lile bakuli ukilitizama tu na lile gozi la kichwa lote linafumuka. Mateso juu ya mateso, mateso makali. Kuna miba ya migunga, la yusmin wala yughni min juu, kila inakukwama. Kuna tunda lina miba linaitwa zakum. Tunda lile ukilila uchungu wake linatoa kila kitu tumboni, kinaning'inia sehemu ya haja kubwa. Mateso makali sana, adhabu mbaya. Na Mungu hakuna hata kitu kimoja kasahau. Manake siku ukipewa lile daftari lako, unajua hata maisha ya duniani ni karatasi, ndugu yangu Muislamu. Ukitaka kuendesha gari uwe na karatasi, rukhsatun, license. Wewe unayo leseni daraja gani? Hii haiendeshi roli. Uwe na leseni. Ukiwa na leseni utafanya kazi. Unataka tukuajiri? Ndio, lete CV yako. Mimi nina PhD. Haya, umesomea nini? Mimi nimespecialize sijui na kitu gani, mimi degree ya uchumi, ualimu, nini. Karatasi. Mambo ni makaratasi. Kadri karatasi zako linavyokuwa zuri na maisha yako yanakuwa mazuri. Lakini karatasi lako la darasa la 7 atakupa ajira nani? Utapata kazi za kawaida kawaida tu, biashara ndogo ndogo. Basi na huko akhera hivyo hivyo kuna makaratasi. Amma man utiya kitabahu biyamini, siku hiyo ukipewa karatasi lako kwa mkono wa kulia, shika basi. Mbona unashangaa? Shika, funua uone. Lakini umepewa kwa mkono wa kulia. Mwenyezi Mungu anasema fasawfa yuhasabu hisaban yasira, hesabu yako utahesabiwa nyepesi. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, na utakutana na familia yako kwa furaha kubwa. Yani ukipewa tu kwa mkono wa kulia. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya. Ukipewa kitabu kwa mkono wa kulia tu unaanza ha umqra'u kitabia, he, someni sasa, mnajua mambo yangu mie. Asema yatabaha bikitab, atajigamba kwa lile daftari make pata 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 pata. Ramadhani kafunga, kaleta toba, katoa sadaka, zimepata pata. Afu linawekwa hapa, daftari la kule sio cha kuficha, unawekewa hapa, unapita huku, unapita huku. Mmeona daftari, mmeona mtoto wa Kiwalani huyu, mmemuona mzee huyu. Tulisema tuonye mnazini tu, mlikuwa hamjui kuna Mungu bwana. Angalia mambo haya, nyie mlikuwa mnaiba vitu vya watu bwana, hamna subira. Anasema fahuwa fi ishati radhiya, ataekwa maisha mazuri. Lakini fa amma man utiya kitabahu bishimalihi, atakayepewa kitabu kwa kushoto, yaqulu ya laitani ya laitani lam uta kitabia. Ndio hivyo bora nisingepewa hichi kitabu hichi. Wala madri ma hisabia, ole wake yule ambaye lile daftari kapewa kwa kushoto nyuma ya mgongo wake, alafu likaanza kupekuliwa pekuliwa. Sasa cha ajabu kesi iliyokuwepo, mtu akipewa kitabu ataanza kushangaa, atauliza mali hadha alkitab, hichi kitabu Cha sampuli gani? La yughadir saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hata dogo wala kubwa aliachwi. Yani siku moja lilipita Kariakoo tu, ukapita mzigo, nikaangalia kidogo tu, ili nalo limo. Ah, sasa kama hili limo, hizo masturbation sinshakufa tena mie. Kuna mtu amezini, wanawake wamepitiliza 100, wengine wake za watu mpaka anaandika kwenye daftari mpaka anasahau. Yani kuna mtu, yani wale wanawake aliowafanyia ufuska, anaandika leo akumbuki, kesho anafikiria tena, afu anaanza kucheka, ujana bwana, siku ile yule bwana hata hivi namba yake ninayo sina, ngoja. Hey, mambo upo, niambie. Ah, kukumbuka, aenda kukumbushia. Sasa siku hiyo yauma nakhtim, manake watu wataenda peponi. Usifanye mchezo na pepo. Peponi, peponi, peponi. Mwenyezi Mungu bwana ana hatari. Huu umri huu usije ukasema nimepewa miaka michache, umesaini mwenyewe mjomba. Alamil arwahi siku hizo, wala msianze kumlilia mtu sana, kafa hivi hivi mbichi mbichi. Hakuna anayekufa mkavu, wote wabichi. Siku ile uliitwa, njoo kaka, tukupe miaka mingapi ukafanye kazi. Ah, mimi 30 tu inanitoa. Wewe mwewe 30, ah, sina makuu mimi, hii inanitosha kabisa. Okay, umeandika. Alafu leo hii ukiumwa, daktari nisaidie nisije nikafa. Si uliandika mwenyewe, ushasahau. Mimi nipe 100. Ah, we 100 hii bwana, bwana hii 100 usije ukatengeneza balaa kubwa. Basi niandikie 15 tu. Nikishaona dunia, shoo. Alafu tukaja sasa duniani, ukafanya ya kuyafanya vizuri. Siku ya Kiyama sasa tumefika pale, malaika wanakuletea mizigo yako. Binadamu mbishi, Sheikh, binadamu mbishi, mizigo hii. Ah, hey. Aisee, malaika wabaya sana, mnanzushia hivi hivi. Haya mimi sijafanya kabisa, hii guest sijai kuingia mimi wala sijui. Kwani mimi nilikuwa naishi Kiwalani? Kasema nani? Hao wamechanganya. Malaika mmemzushia huyu eh. Ambia hatujamzushia, ambia basi hamna shida. Aya, nenda peponi bwana mkubwa. Kienda peponi pale, akiingia zinaota pembe. Anajigonga ko. Kila akiinama zinazidi ko zile pembe. Mwisho kaenda kutafuta mzigo na janga. Angeingia motoni tu na kichwa chake cha kawaida sana, ingia na miji pembe mirefu. Bado anaendelea kusema sema uonevu nini. Ambia basi, yauma nakhtimu ala afwahihim, mdomo unafungwa hausemi. Watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Unaona mchezo, viungo vyenyewe vinaanza kusema. Allah huyu asikuzingue sana bwana. Mimi ndio yule demu nilimshika namna hii. Nikamwambia oya, hapa wapambe wengi, inama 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 inama. Minya hivi kidogo. Leo nikishika naona anashika toto. Mimi nilishika ile mali siku ile. Miguu inasema mimi ndio nilienda nikapanda boda boda, nikaa naambia wewe boda, oya faster basi, mbona unauweka? Nilipofika pale nikaa na nyata. Nilitembea hatua kama 40 mpaka qittatun min lahmi, mpaka kipande cha utupu kinasema. Mimi nikaingizwa kule, nikafanya shughuli mpaka ngozi inasema. Ah, siku ile nilienjoy nahisi kabisa, namgusa na mbavu, namgusa na kifua. Mwingine umemgusa kwa daladala, huna fadhila we. Watu wanasafiri, una mambo yako, kumbe yote yanaandikwa. Au malaika wao wanaandika tu. Mtu anaanza kujipiga piga sasa. Hivi nyie tukichomwa nyie hamuumii? Kisha anasemaje? Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, wakaziambia ngozi zao, kwa nini Mmetutolea ushahidi. Tukiungua nyie hamchomeki. Qalu, na zenyewe zikasema antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, Mungu ndo ametutamkisha ambaye ametamkisha kila kitu. Wa huwa alladhi khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un, ndo ametuumba mwanzo na sasa hivi ndo tumerudi kwake na hesabu. Sasa ikishakuja Ramadhani kama hii, wallahi kwanza malaika wanatuombea msamaha, na Ramadhani inakunguta madhambi. Sasa ukibebwa using'ate mgongoni, bebeka. Sawa eh? Bebeka. Kubebeka kwenyewe ni kufanya hizi nyiradi mnazoziona Ramadhani. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, ndo ile anaosema hivi, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul fal tukmilul iddata, kamilisheni idadi ya mwezi, wal tukabbirullah, alafu mufanye takbira, Allahu akbar, Allah, yote hayo mafanye, hizo zinaenda mpaka siku ya Idi. Kwa hiyo ndio maana unaona hizi nyiradi, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ya ilahi wa na'udhu bika minan nar, tunakuomba pepo, tunajikinga kwako na moto. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni au fa'fu anna ya karim ya tawwabu rabbi tuba alaina wasamihna fima janaina, ya Allah tusamehe yalopita. Hizi nyiradi hizi uziseme, usiziseme kiusingizi usingizi, najitahidi uzijue, maana nazo zina mambo. Tukianza ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah jannata ya ilahi, unaenda huku mafungu mafungu. Inatakiwa uziseme kweli kweli kila baada ya sala, usinyamaze. Hata kama unasali peke yako, unafuta mambo mengi sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuhurumia, anatuhurumia kwa sababu ya saumu. Saumu ni kali. Kama wewe unaona si kali, shekhe, ni wewe, lakini saumu wallahi ni jambo kali kabisa, ni jambo linaumiza. Leo mimi ingekuwa si amri ya Allah ningekunywa dawa. Nimeamka tumbo linauma, nikaliambia we uma tu. Ndo mwanzo mwezi unaanza, una hata aibu. Hemtulia. Saumu ni jambo ambalo si jepesi, na saumu ina masala yake na lazima tuyajue. Saumu ikiwa kali unaweza ukaoga, lakini mate unaruhusiwa kumeza. Maanake kuna masali mengi kuna kitu kinaitwa muraqaba, yani umakini katika zoezi la ibada. Waislamu vile wanavyokuwa makini ndani ya Ramadhani ibada zao zisipotee, na miezi mingine wangekuwa hivi hivi, wallahi peponi moja kwa moja. Ramadhani mtu hataki ipotee. Shekhe, vipi kumkumbatia mke inafaa kweli? Shekhe, vipi kumeza mate inaruhusiwa? Ina maana yeye tokea Ramadhani mosi yeye anatema mate, anaogopa atafungulia, utakufa. Unameza mate. Na mwingine hata kuoga anaogopa. Kuoga mchana si ushafungulia? Hapana, hujafungulia. Unaweza ukaoga ukapunguza joto. Lakini kuna vitu vingine, manasia, atakayesahau akala au akanywa, faliyutimma saumahu, Mtume asema atimize saumu yake, tena amelishwa na kunyweshwa na Allah. Kwa hiyo ukajikuta umepiga vitu lakini wewe umesahau kweli, sijisahaulishi, umepiga vitu mpaka mbwewe, kumbe leo saumu. Wewe umepewa zawadi na Allah, na zawadi kama hiyo tunaitamani, sikusahau tu. Unaitimiza saumu. Lakini mtu ambaye atakayetapika, roho tu imemchafuka, faliyutimmu saumahu fala qadha alayhi, atimize saumu na hatulipa. Lakini atakayejitapisha, kuna kitu kimekaa hapa naona kama nifanye hivi, huyo ana deni la saumu, huyo ana deni la saumu. Ama pia wake zetu tukae nao mbali mchana wa saumu. Tumeambiwa Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa usiku wa saumu baada ya magharibi ile kumeingia gazi, arrafathu ila nisaikum, kwenda kushughulika na wake zenu, kwa sababu ni vivazi vyenu na nyinyi ni vivazi vyao. Tena wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min alkhaytil aswad min alfajr thumma atimmu siyamu ila al-layl. Usiku kuleni mnywe mpaka kutakapopambazuka, mpaka kutakapopambazuka, mnakula mnakunywa, mnakuwa na wake zenu. Lakini mchana kama hivi haifai hata kuwakumbatia. Mtume ndo alikuwa na uwezo huo, Mtume ndo alikuwa na uwezo kubusu, kukumbatia. Mimi na wewe tuna udhaifu, unaweza ukakumbatia yakakutoka almadhaun. Kuna introduction ya gameti ume ya spams, kuna maji yale mepesi mepesi, mtu akitamani yanamtoka, yanaharibu udhu na ni najis, na vitu kama hivyo vikikupata utaharibu saumu. Saumu itakiwa ilindwe. Huwezi kaa msikitini, huwezi kaa msikitini. Mambo mengine katika adabu ya saumu. Saumu ya Ramadhani ni darasa na lazima tusome. Inatakiwa alofunga na ambaye hajafunga tubadilike, sio unabadilika na watu kwa kulegea. Hapana bwana, kwa ikhlaq lazima uwe tofauti. Ramadhani imekuja kutunyoosha. Mtu ambaye amefunga haruhusiwi kukasirika kwa chochote, mmenielewa? Haruhusiwi kubwata. Tena Mtume anasema wa insabahu ahadun, akitukanwa au qatalahu, au akapigwa na mtu, asikunje ngumi, asirudishe. Falyaqul, aseme inni saimun, kaka nimefunga niache, sio wacha nkiftari tutakutana mzee. Angalia tabia nzuri. Sasa nakuja prote hapa hapa, nisikilize vizuri, nisikilize kwa umakini. Alofunga akitukanwa asirudishe tusi, akipigwa asipigane. Sasa kuna watu wawili tunaamiliki, mtoto, mfanyakazi na mke. Yule mke wako usibwatizane naye kwa meseji, kwa maneno mchana wa Ramadhani, unaivunja nguvu saumu. Hata mtoto Yule mtoto, bakora kwa mtoto ni kama mbolea shambani, na mtoto anakosea. Hata watoto msiwafinye, msiwazomee, msiwapige mchana wa Ramadhani. Hata watoto wenyewe wahisi, hata watoto wahisi rahma ya Ramadhani. Ikishaingia jioni ndo mtoto unaweza ukamfuata, baba, unakumbuka mchana nilikuvumilia tu hii Ramadhani ipite. Lakini wewe unatia watoto mzee mchana Ramadhani, nitakuumizeni mimi, tena unasema nitakufungulia, nitakufuturu mimi. We bado hujaathiriwa na Ramadhani ya akhi. Ramadhani haitaki hivi. Ramadhani waone yule mzee mtata mtata mkali, kweli sijui ndio hiyo njaa, mkimya, usemi shauri ya nini ya Ramadhani. Na chengine katika adabu za Ramadhani, maid, shaghala, mfanyakazi, house boy, house girl, Ramadhani itakiwa umpunguzie kazi, umpunguzie kazi. Je, mke si ndio zaidi? Lakini Ramadhani hii wa baba tunakosea. Allahu akbar. Huyo mke nyumbani, yani hivi sasa anahangaika na kukanda unga na kupika chapati, mara mayai, mara hivi, mara hivi. Wewe usaidii chochote, hata kama uko, hata kama una njia ya kumsaidia na hujampa mfanyakazi, na ukirudi hizo korokoro, wewe ni saizi mpaka sasa hivi uji bado tu, watu taka tufunge bwana, emlete huko. Hapana, isiwe hivyo. Mke ndo kipindi cha kumpunguzia. Unaeleweza mke wangu, basi nataka nikufulie hizi nguo, basi wewe fua, mimi nitasuuza. Umeona kitu hichi? Mtu mmoja anasema Mungu angekuwa anapokea ushauri, ningemshauri jambo moja, Ningemwambia Mungu, naomba ushauri wangu, maoni yangu, mwaka huu wanawake washike mimba wazae, mwaka ujao zamu ya wanaume nao washike mimba wazae. Kwa sababu unamkuta mwanamke ana tumbo kubwa, wallahi hata kunyanyuka masaa 6 haiwezi. Lakini ndio mwamba unarudi kazini mwepesi na umetoka gym, umebeba mchuma huo, taulo hilo kwenda nayo bafuni uwezi. We mama Kibotile, hem lete hilo taulo huko, na umeliacha pale pale kitandani. Lete sabuni, lete mswaki, lete ile simu yangu, hem lete hichi, lete hilo pajama langu, lete. Unakuta maskini, okota hiyo funguo yangu ya gari, hawezi, mpaka anapeleka mkono hivi, tumbo hili, na haumsaidii. Sasa Ramadhani hii inakuja kutuonesha hata hao wafanyakazi ni binadamu, tuishi nao kwa wema. Mtume amesema sana hiyo, wake zetu ndo zaidi. Mtoto wako msaidie baadhi ya kazi, rafiki yako msaidie, mambo mengine yawe mepesi mepesi. Hii yote hii ni durusi ambazo tunazipata ndani ya Ramadhani. Kitu chengine muhimu, msiache kula daku hata kama njaa ikuumi. Mtume asema tasaharu fa inna fi suhuri baraka, mle daku hata kama ni kitende kimoja au maji, kwani kula daku kuna baraka. Yaani ule muda wa daku unaomba dua zako pale, unafungua maisha Sheikh. Huu wakati wa kula daku Mungu unautizama. Mimi sijafuata hiyo tende kila siku naila, naomba kijigari na mimi. Mambo ya kung'ang'ania daladala humu bombomu huku mpaka unaamkwa na homa ndani ya hii habari gani? Naomba ya Allah. Wakati wa kuomba dua ule. Na tofauti ya umati wetu na nyumati zilizopita ndo huko kula daku. Jambo jingine, usijione mwamba njaa haikuumi. Afdhalul fadhail taharrikil iftar. Miongoni mwa mambo mazuri bora kufanya haraka kufungua kinywa. Tufuturu haraka, haina sababu ya kuchelewa. Udarueshi. Watu wawili walienda kwa Saida Aisha, Abbasi sijui na nani. Mmoja wao ajalahum fitra, anafanya haraka kufuturu, mwingine anachelewa. Akasema huyu anayewahi kadhalika kana yasna rasul. Hivi Mtume ndo alivyokuwa akifanya. Mtume sema idha adbara hahuna wa hahuna, kiza kikianza kuingia tu hapa na hapa, faqad aftara saim, tayari alofunga saumu ishaisha. Asema la zalu nasu fil khair, watu hawaachi kuwa katika kheri maadamu wanafanya haraka kufungua. Sasa isiwe mpaka tunaswali tunakimu, wewe na tasbih subhanallah subhanallah subhanallah. Shekhe maji, usiwe na haraka shekhe, usiwe na haraka, hivi vitu vipo. Kufuturu haraka na usimcheke mtu, manake hii habari ile saumu ilivyokuwa kali, muda haujafika tutamsikia mtu, shekhe muda vipi? Bado bado sana. Ambia shekhe, nyie mnatumia kalenda ya wapi shekhe? Ana fujo huyo. Lakini utakuta Allahu Akbar, hata ile adhana si unajua ile adhana yake, adhana ya Ramadhani si mnaijua? Huyo muadhini mwenyewe ndio hivyo, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, shahadu an la ilaha, haina kulemba hiyo. Kisha hiyo swala tuna sura zetu mbili maarufu, si mnazijua? Mtu mmoja siku moja Ramadhani kaingia kuswalisha, Allahu Akbar, mmoja kasonya, huwezi kusema Allahu Akbar. Unavuta nini saa hizi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Mmoja kaangalia, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alivyoitikia wala dhallin, waliitikia wawili tu, ah, amen. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sabbih isma rabbikal a'la. Sabihi tena. Huku nyuma mmoja akauliza, huyo kisirani kapishwa na nani hapo? Kumbe kisirani kweli, akabadilisha bismillahir rahmanir rahim Yasin. Mzee mmoja, shekhe, utanikuta imetangulia bwana. Mbio. Mmoja alikuwa akisalisha msikitini, bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, mwisho wala dhalin, watu amin, bismillahir rahmanir rahim. Akawa amesahau sura ya kusoma, alikumbusha qul huwallahu ahad. Usiwe na mambo mengi. Njaa mwanaume, njaa mwanaume. Sasa pamoja na yote, Mtume asema asaim lahu farhatan, anayefunga anapata happiness, furaha mbili. Yafrahu inda fitrihi, furaha ya mwanzo ule muda wa kula, yani kile chakula kuna jambo kubwa pale. Maji kila siku mnakunywa, lakini maji ya Ramadhani matamu. Uji kila siku tunakunywa, lakini ukiwa ule wa Ramadhani mpaka unasemaga hivi vyakula hivi hata nje ya Ramadhani nitavila hivi, ikiisha Ramadhani havina utamu tena. Sasa ndo unamkuta mtu kapita bombomu, kaona chungwa shekhe leti, kaona embe leti, kaona tambi leti, kapu hilo vinaenda kupikwa vyote, ni ile tamaa na ladha, haondoki vyote shekhe. Sasa Muislamu akikaa kwenye maida to iftar, kwenye dastikani, utashangaa shekhe, mlima huu embe, embe ng'ong'o, maandazi, viazi, viazi mbatata. Wewe ukitizama sema Allahu akbar, Allahu akbar. Anapiga mtu tonge kama kichwa cha paka, vyote vinaisha, tumbo hili. Saida Aisha anasema bid'a ya kwanza kuzuka kwa Waislamu, wale wanaohubiri bid'a bid'a bid'atun dalal, asema bid'a ya kwanza kuzuka ni kula sana, kushiba sana. Kushiba sana ni hatari. Unamkuta mtu hajiwezi, anakaa kwenye sofa yake pale, yuko hoi, anavuta uradi, ashhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah nasalukal anasikia adhana ya tarawih, Allahu akbar, Allahu akbar. Saa ngapi? Wamewahi. Muda bado, saa hizi muda bado, hajiwezi. Na tarawehe maana yake raha. Wenzetu Waarabu wanatushinda jambo moja. Waarabu ule muda wa kufuturu mtu anakula tende mbili tatu, alafu anaenda zake. Yani ukiwa msikitini anaftari tende mbili tatu na maji, alafu anakaa pale pale msikitini anaisubiri tarawehe, anaisali vizuri tarawehe kwa juzu, kisha akisharudi hiyoisha shughuli ipo sasa, ndo anaanza kupiga vitu. Wewe unapiga mapema hivi. Unakumbuka msikiti wa Bungoni kama miaka 6 iliyopita, mtu mmoja alishiba mpaka kwenye rukuu akatapika msikitini. Naweza ukafa namna hii. Kwanza unaumia, tumbo linachoma huko, nakula sana ni hatari. Usile sana. Ndio maana ule daku, kila daku kidogo unakuwa mzima, unakuwa na nguvu kidogo. Lakini kubwa zaidi ni fursa yetu, lazima tule kwa sababu tumefunga. Ila cha msingi kuomba dua na kumwomba Allah atubadilishe. Na watu wengi kwa rehema ile ya Ramadhani tumeingia msikitini, pia ni kumwomba Mungu atubakize bakize wapi msikitini. Na la mwisho, ili tusisahau, tuwafuturishe watu. Mtu aliofunga mfuturishe kwa kumpa angalau kokwa ya tende, unapata ujira wa saumu mara mbili. Sawa, na wewe usubiri ufuturishwe Sheikh. Maanake kwa hali za leo na saumu ilivyokuwa chungu, mtu tu magharibi tu ukamwambia Sheikh, mimi mgeni wako nakuja kufuturu, aweza akarusha ngumi. Umetumwa au? Maanake chakula msikione, chakula hakina maskhara Sheikh. Chakula. Oh. Chakula hakina maskhara. Utaona ule muda wa kufuturu magari yanavyotembea barabarani. Pepe pepe, watu mpaka anafanya ajali, wanakimbilia tonge tu hilo. Binadamu amejaribiwa kwenye kula Sheikh.
Yaani kwenye kula usilete habari kabisa. Kwenye kula fanya mengine. Utaona watu mfano wamekaa walimu, labda kuna khitma au kuna maulidi, kuna hafla. Sasa umekuja ule muda wa kula, alafu wale waandaaji hawajui heshima za walimu, wanaanza kwa masela kule. Angalia, oh, kijana anzia huku, lete lete huku. Ukichelewa, shekhe, hebu niwekee muogo hapo, niwekee muogo hapo. Subra kwenye chakula hakuna. Kwa hiyo chakula ni kitu kinachopendwa mno. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuzuia. Kama tungekuwa tunapenda sana afya, basi pengine mwezi huu ingekuwa wa kuumwa, lakini kwenye chakula hakuna sopenda. Ndio maana hata Ramadhani haijaingia, binafsi nimepigiwa simu kama zote, yaani Ramadhani haijaingia bado wiki, mtu ananipigia, shekhe, nifanyie maarifa futari, ndugu yangu hatuna hata cha. Nikamwambia kwani Ramadhani tayari? Wewe unapiga mahesabu sasa hivi, siku zote si unakula, ikija tu Ramadhani ndio huna futari. Ni kwamba chakula kimewekwa mbele. Chakula ni jambo kubwa na hakina maskhara. Ustadhi mmoja anaitwa Shafii alinisimulia kisa, sijui sasa ni kweli si kweli, lakini nakusimulieni kama alivyonisimulia. Anasema kwao ni Rufiji. Sasa kule Rufiji kulikuwa kuna shekhe anasomesha, lakini mchoyo, na hii inatokea, lakini ana mwanafunzi wake ana tabia ya kuja kusoma na kuondoka. Sasa siku moja mke wake akapika ndizi za utumbo wa ng'ombe. Utumbo hauna siri bwana, unanukia huo. Shekhe anasubiri wale ndizi utumbo, na ndizi utumbo ni nzuri, uamini kapike uone. Akasikia ngongo ngongo ngongo, ile ngongo ngongo, kamwambia mke wake, ficha hicho, weka kwenye meza. Kuna wanaume wengine wachoyo, unakwambia weka, unashangaa shangaa nini bwana? Kikawekwa chini ya meza. Na mwanafunzi akaingia, Sheikh, salamu alaikum. Ambia wa alaikum salam. Mwanafunzi asikia pua zinavuta, akasema hapa siondoki hapa mpaka ushekhe aweke hiki chakula. Shekhe naye moyoni moyoni asema hapa akiliki mpaka atoke aende zake. Wanasoma mpaka saa 1 basi. Siku hiyo akasoma mpaka saa 4 za usiku. Shekhe akamwambia, baba, si uondoke, tutakuja kuendelea kesho. Akaambia shekhe, mimi naona kama lale hapa hapa. Ambia ulale hapa hapa? Akaambia ni kwa ajili ya fadhila. Fadhila. Ambia fadhila gani bwana? Akaambia si ile hadithi bwana, man jalasa inda alalim walau saatain, atakayekaa na msomi angalau masaa mawili, wasamia indahu walau kalmatain, akasikia kwa shekhe angalau maneno mawili tu, wamasha ma'ahu khatwatain, akatembea na shekhe angalau hatua mbili tu, waakala ma'ahu walau lukmatain, alafu akala na shekhe wake japo matonge mawili. Tushaambia hiyo hadithi hakuna hiyo. Hadithi kama hiyo hakuna. Anatunga tunga. Shekhe bwana, siku moja nilikutana na nyoka mrefu mpaka kule chini ya meza, ambia nyoka huyo hamna, anaonyesha kule kule tu kwa chakula kule. Basi shekhe akamwambia, hem, niambie umehifadhi kama hafidhta min aljuz, atahfadh shay'an min alqur'ani, Qur'ani umehifadhi hifadhi? Ambia shekhe, mimi kwa kweli nimehifadhi aya moja. Ambia ha, msahafu mzima aya moja? Ambia naam. Hebu isome. A'udhu billahi minash shaitani rajim, atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Aya yenyewe inasema lete chakula chetu tule, tushashikwa na njaa sasa. Nabii Musa alikuwa anamwambia kijana wake. Shekhe akamtazama aya moja tu, na aya yenyewe inahusiana na chakula, au kakiona huyu? Asema akajipa moyo hajakiona. Ambia basi sawa, jitahidi uongeze aya ya pili.
Basi mimi inshallah nina tabia kuswali usiku qiyamul lail, basi nikuache nswali kidogo. Anajua atamkatisha. Akamwambia Shekhe, swali, mimi nakusubiri, naendelea kufanya mtwala hapa. Sema huyu hana adabu huyu. Akatiania kwa sauti, nawaitu usalli sunnati rakamia, Allahu akbar. Yule rakamia zitaisha saa hizi, tarawih zenyewe 20 na tunakimbia. Basi yule kijana naye akasema ngoja niunge hii jamaa ya Sheikh. Alipofika pale Sheikh anamwangalia tu, nawaitu usalli sunnati mpaka asubuhi, Allahu akbar. Sheikh akamwambia hakuna sala mpaka asubuhi, fungua. Mke wangu mpe chakula ale bwana, atanitoa roho huyu. Ni kuonesha tu ule umuhimu wa chakula. Na sote tunapenda kula. Hatusikilizi miziki lakini tunasikilizishwa. Unasikilizishwa. Shekhe wetu zamani alituambia msio mnapita sehemu za music. So ukipita ile sehemu ya mziki unatembea vizuri, lakini unakuta na mwendo unabadilika. Na usisikilize, unaweza ukawa umekaa huko unasikia ti ti ti, unasema hiyo kanda zamani kabla ya dini ilikuwa nayo, unaanza kucheza mguu ti ti ti, hivyo hivyo kidogo kidogo unatamayul. Sasa kuna mziki wa Bongo Move, anasema msinseme kama napenda kufanya nini, mnajua bwana napenda kula. Msinseme. Sema msiniombe, sijui vitu kama hivyo. Ni kuona chakula. Na hata leo omba omba barabarani, huwezi kumuona mtu ambia shekhe, naomba tunalala nje, tusaidie tujenge kibanda, mama anaumwa. Ni wachache, ila wengi sijala, njaa inauma kweli kweli, jana tumeshindia hivyo hivyo. Mpaka kuna mtu wangu wa karibu nimekuwa naye, njaa ilimuuma, sijui ilimuuma kweli au ujanja, akafika sehemu kuna msiba, watu wanakula, ikabidi ajifanye bubu, chakula kina habari, jamani bubu mpeni jamani. Si unajua the way of life is short, anna maasiyati alkadhibi an-nisyan, kiwa mwongo uwe na kumbukumbu. Akala akala, lakini yeye si bubu, akahitaji maji na kasahau kwamba hapa nilizingua. Naomba maji ya kunywa tu, kumbe sio bubu. Ile kushtuka, akakimbia. Alipokimbia mbio akaenda kugongwa na gari. Puu! Ilikuwa Ilala. Basi mpaka leo akili zake si nzuri mpaka leo. Tuna umri sawa au nimempita? Kaenda kugongwa na gari. Chakula. Chakula. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuletea ibada ya kuacha chakula na hatuonei, kwa sababu vyakula tunavyo. Sawa jamanini? Vingine vimewekwa kwenye friji, vingine vipo kwenye mapolo, lakini tumeviacha kula kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Tushazoea wengine asubuhi tunaanzaga na chai, wengine kahawa, vyote tumevisusa, sio kibarua kidogo. Na sisi ni wafungaji hodari, kwa sababu waliopita kabla yetu ilikuwa hawafungi kama hivi. Unamkuta mtu anafunga kula samaki tu, ndio kafunga huyo, kwamba kila kitu anakula lakini samaki. Mwingine anafunga maziwa, mwingine anafunga mkate, lakini vingine kama hao watu wakina Isa bin Maryam wa sasa hivi hao Wanasara wanafunga masaa. Mimi nililelewa parokiani, nililelewa sehemu mimi nilikuwa Roman Catholic pamoja na mapadiri na masista wale, tulikuwa tunafunga kuanzia asubuhi, alafu ile kengele ya saa 6 mchana ikiwa ngenge tunapunguza, unapiga vitu kidogo.
Yani mambo mepesi mepesi, piga vitu kidogo. Na unaitwa umefunga. Kwa hiyo unasikia tumefunga siku 40. So hivyo bwana, tunapiga vitu. Napiga vitu. Alafu unasema saumu ya leo kali, saa 6 mchana mnafungua. Lakini huku kwa Mtume, saumu hii ukiifunga inaleta mambo matatu: swabara, takwa, amana. Inakuzalishia uvumilivu, unajifunza uvumilivu. Kitu cha pili, inakusababisha uwe mwaminifu, kwani hata ukiingia ndani ukanywa maji tutaona sisi, lakini umemwekea uaminifu nani? Allah. Kitu cha tatu, inakupa takwa shekhe, unapata uchamungu. Na alama ya uchamungu, Ramadhani hii ukubali sala zikupite. Siku za kawaida hamwezi mkakaa hivi msikitini. Yaani siku za kawaida ningekuwa naongea hapa, ngebaki watu wawili au mmoja. Ungesikia fantashiru, sina hata kitu. Sasa leo nani kakuletea kitu? Ni kwamba ile njaa imelainisha moyo mwenyewe, unaona dunia si kitu, kila siku tunaitafuta, wacha tumtafute Mungu bwana. Kwa hiyo pia Ramadhani yurina, ili nafanya la mwisho. Ramadhani imekuja kutuonesha sisi ni wafungaji wazuri sana. Hata nje ya Ramadhani tuwe tunafunga Jumatatu na Alhamis, ayyamil baydh, yale masiku meupe, Ashura, Arafa, sawa Tasua, tuwe tunafunga. Lakini ndani ya Ramadhani tunajitahidi sana sisi kuswali mpaka tarawehe. Ina maana inatuonesha Ramadhani hata nje ya Ramadhani tuwe tunasali sala zote, tuwe tunasimama usiku. Ramadhani inatuonesha tunafuturishana, tunapeana. Inatuambia hata siku za kawaida, lakini kubwa maasi tumeacha. Sasa hivi wauza baa wanapata wateja wa dini zingine tu, Waislamu poa waendi, ndivyo sivyo? Hivi sasa hata Muislamu kapinda vipi umkuti gesti, ndivyo sivyo? Wenyewe wanaita mwezi wa haki, sijui ni upi, si mwezi wa haki, mwezi wa toba. Yaani mtu anamwambia yule kimada wake mwezi wa haki, hii nyumba uione paa, takutana Idi mosi uwanja afisi kwenu kwenu. Na ndio maana kuna tabia si nzuri bwana, tunaingia mfungo tukavunje jungu. Hakuna cha kuvunja jungu. Unajua kwa nini wanavunja jungu? Yaani mtu anafanya ushenzi wake wote, anajua Ramadhani naacha, haitakiwi pia ile. Ni kuipokea Ramadhani vibaya vibaya. Vunja jungu, vunja jungu. Sasa wewe una hatari kama mpaka ndani ya Ramadhani bado unanyemelea nyemelea, unakuja tarawehe unaanza njia zako nyingine, wewe umepigwa X. Kwa hiyo inshallah haya tulioyasikia haya tuyashike vizuri, tukawasaidie wenza wetu nyumbani, tujitahidi tusikasirike kasirike, sawa Tusitoe kauli chafu, tusipigane. Mwezi mtukufu wa Ramadhani uheshimiwe. Na la mwisho kwa umuhimu wake, so hamsikilizi nyinyi, tuna watu wa mbali. Kuna watu wengine wanafanya kazi za kuuza vyakula kama maduka na hana biashara nyingine, waendelee kufanya biashara zao, lakini watu wote hawafungi. Kuna wazee, sawa kuna wagonjwa. Tumeelewana vizuri? Akija mtu akikwambia kaka, naomba soda, mpe, pengine anapelekea mtoto. Lakini akamwambia mfungulie hapa hapa, usimuuzie, mwambie uwe na heshima na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kama anaondoka nayo pengine. Hilo la kwanza. La pili, mjamzito. Mjamzito. Kama nyumbani mkeo ni mjamzito, hasa zile mimba changa, kila saa katapika, kila saa kaishiwa na maji, wewe akifunga anaweza akafa. Sasa kuna mawili, aache kufunga. Lakini kama ataacha kufunga kuhofia ile afya yake, basi atakuja ila kulipa swaumu tu basi. Lakini kama atahofia kiumbe kitatoka, itabidi alipe saumu pamoja na fidia. Na mzazi hivyo hivyo, kama ataacha kufunga kwa sababu huyu mtoto anavyonyonya nasikia mpaka kizunguzungu, nasikia moto kabisa kifuani, basi huyu Ale atalipa saumu. Lakini kama anahofia nkifunga sitopata maziwa mwanangu, basi huyu atalipa saumu pamoja na penati, pamoja na fidia. Tumeelewana vizuri? Mgonjwa naye, mtu hawezi kuumwa, mtu ataka kufa mfano na hajafungulia, asiongezewe drip, kwamba ukiongezewa drip tu saumu huna. Labda akiongezewa drip ya glucose, saumu yake tutasema itakuwa mashakani. Lakini pia na hijama, kuumika. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta watu wanafanyia na hijama huko Bakee, akasema aftara hajimun wal mahjum, anayemfanyia mwenzie chuku hana saumu. Alofanyiwa chuku, chuku ni ile kuumika, sawa, naye saumu hana. Lakini baadaye ikaruhusiwa, na kilichozingatiwa ili mtu usije ukawa mnyonge, maana ukifanya tu chuku unapata kizunguzungu na kichefuchefu, unaweza ukaharibu saumu. Lakini kama hayatotokea hayo, basi unaweza ukafanya. Kwa hiyo kuacha kufanya ule wakati wa kufunga itakuwa bora zaidi. Tumefahamiana vizuri? Haya, kuna wale wazee, sawa, au wale wagonjwa, mtu anaharisha na kutapika damu kwa madonda ya tumbo asifunge, au mtu ni mzee, sawa, huyu ale, lakini kila siku atoe iftari ya mtu mmoja, alishe mtu. Tena nikwambie, kwa sababu yeye hawezi kufunga maisha, anaweza akatoa hata ya mwezi mzima ya siku 30. Sayyidina Anas ibn Malik alikaa sana umri, alivyozeeka hawezi kufunga, ile chakula chake cha maskini, ile fidia yake alikuwa akiitoa yote kwa pamoja, so hawezi kufunga. Kwa hiyo wazee wasifunge. Lakini jengine hapo hapo mengi sana, sijui kama hamtosahau, watoto wadogo ambao hawawezi kufunga, msiwalazimishe jamanini, msiwalazimishe, mtawadhuru. We mtoto hawezi, utafunga na kuambia mpaka mtoto analia. Hayo makosa, dini haiko hivyo. La tushaddidu din, usifosi dini, usifanye dini ngumu. Hajafanya mtu dini ngumu isipokuwa imemshinda. Kuna watoto hawajafikia, mtawaathiri hao watoto. Angalia hata amri ya sala, murubnaakum li sab'in, mtoto anza kumzoeza kuswali miaka 7, usimpige, usimtukane. Wadhribuhum bi'ashr, ikifika miaka 10 ndo unaanza kumfinya, wewe si nimekuambia uswali. Lakini mtoto ana miaka 5 anakula makofi. Hiyo dini yako Sheikh, wewe hujaidina. Na watoto unaowaforce hivyo, wasema usimpe sheria nyingi kuliko umri wake, unamharibu mtoto. Kuna mambo 10 itakiwa unamfanyia mtoto, wanasema mkuze awe na furaha, alete mtu mzima baadaye mwenye furaha. Miongoni mwa kumkuza mtoto na furaha, usimpe sheria nyingi kuliko umri wake, unambutua mtoto, unamharibu. Kwa hiyo kuna wale watoto anaweza kufunga lisaa, mwache afunge, sawa? Anaweza masaa 2, mzoeze funga. Ukiona kalegea kabisa, fungua. Kuna vitoto vingine vibishi huku analia. Zamani sisi tulikuwa tunafanya hivyo, yaani ikifika mchana tunalia na ufungui. Lakini nakumbuka mamangu mzazi alikwambia fungua baba, sitaki. Maana ukifungua unachekwa kobe, ule wakati wa kufuturu, kobe kula mchana usiku anadoea doea. Sasa ile uitaki. Kwa hiyo watoto mbia ushafunga imetosha basi. Lakini wale wanaoweza weza lazima tuwakazie wafunge saumu. Na sisi wenyewe wa baba, ili liwe la mwisho kabisa. Swaumu jamanini, ukiacha tu kufunga hiyo somo hailipiki, makosa makubwa haya. Hakuna kwamba bwana leo ngoja niachie. Huwezi kuachia saumu mpaka uwe na udhuru kweli kweli, uwe na udhuru. Alafu sisi ni watu wazima eti Maana nasema hivi pengine Jumapili ijayo nsiweze kuja. Sisi ni watu wazima, unaweza ukaamka mchafu, umelala na mkeo, usiku inaruhusiwa. Usiku inaruhusiwa. Wenzetu walikuwa wanaogopa mpaka usiku. Mtu anagusa makoti na mkewe ambia we Ramadhani karimu.
Mungu akasema usiku. Mimi na wewe hatujali. Mchana tunasengenya, tumefunga, ngoja tukija kufutari tutaendelea. Hata usiku ni Ramadhani, haufai kusengenya. Sasa usiku umelala ukawa mchafu, umepitiwa, somu yako inaendelea, haina wasiwasi. Unaoga tu, unaendelea na saumu, lakini kulala msafi ni vizuri. Na haya mambo mengine siku zote yapo, siku zote yapo. Kamwezi aka kanapita haraka haraka, utazubaa zubaa. Kwanza ukilala na mijanaba unaamka mzito, mindoto mibaya mibaya, yani ni yote hayo. Kwa kipindi hichi Ramadhani mbele mbele, Ramadhani Ramadhani na sisi. La mwisho hivi sasa nakupasiri, nenda mapema Mtoro, andaa bajeti yako ya sikukuu, nguo za watoto, hapo kati patapanda. Lakini tuwafikirie maimamu, wazee wa misikiti, waeka sijui hazina na wanyonge msikitini. Kuna baadhi ya watu unamjua tu ana hata kazi, tuwafikirie japo kikanzu. Kuna mtu ana uwezo insha Allah hata familia 10 za nyumba tofauti kuziwezesha, hata familia 10 ana uwezo kuziwezesha. Kwa hiyo kama una uwezo wa kuimudu familia, fikiria na familia nyingine. Hivi sasa sisi wanaume vichwa vishaanza kupata moto, watoto wangu siku ya Idi itakuwaje? Sasa haipendezi. Tufurahishane sana, na utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Mchukue tu mtu msikitini, Sheikh, twende pale ila ukachukue kanzu bwana zaidi, wallahi hakusahau huyo. Na ukilifanya ndani ya mwezi huu umefanya jambo kubwa, jambo kubwa. Lakini watu siku ya Idi wanakuwa wanyonge na kadhalika. Pate maswali mawili tu kama yapo. Nani anasali? Hamna. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamil mursalin. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.